Naam, bwana, ukicheki muda ni yapata majira ya saa 4 za usiku, kiza kikiwa kimetanda kwelikweli, na hilo unaloliona hapo ni basi la maaskari, wachezaji, wapambanaji ama naweza nikasema mashujaa wa Da Young African wananchi wakiwa kwenye moja ya hoteli ambazo zinapatikana hapa jijini Tanga, na kubwa zaidi ni kuelekea kwenye mchezo wa kuitafuta ama kulitafuta kombe la ngao ya hisani kwenye mchezo ambao utachezwa hapa hapa kwenye dimba la Mkwakwani kati ya Yanga dhidi ya Azam, mabosi hawa kutoka kule Mbagala Chamazi. Tayari kikosi cha Yanga kimeshawasili hapa, na hilo ndo basi ambalo wachezaji wa klabu ya Yanga pamoja na uongozi kama sio benchi la ufundi kwa pamoja wamelipanda. Tunachokifanya ni kuweza kukuletea listi la wachezaji wote ambao tayari wameshahusika ama ambao wote wamehusika kama sio kuja kunako kwenye mchezo huo. Na nje kabisa unavyoona hilo ni vibe la washabiki hawa wa klabu ya Yanga wakiwa ni wengi kwelikweli kwenye moja na mbili kuweza kuishangilia timu yao kuelekea kwenye mechi ya kesho. Hapa ni wachezaji wakiwa wanajipanga kuweza kushuka kwenye basi hilo makususi kabisa na wananchi ni wengi kwelikweli wakiwa wanalifuata basi kuanzia kule tangu walipokuwa wanaliona likiwa linawasili hapa kwenye jiji la Tanga. Wananchi hao wanakuja kuwashuhudia wachezaji wao, wapambanaji wao. Na mara ya mwisho tukumbuke wana Yanga ama washabiki wa klabu ya Yanga walioshuhudia timu yao wakiwa kwenye uwanja huu huu wa Mkwakwani kunako kombe la Azam. Na kama unaweza kuona huyo ni meneja wa timu Harrison akifuatana na kocha msaidizi. Tayari benchi la ufundi limeshaanza kuteremka kwenye basi hilo kwa ajili ya kuweza kwenda kwenye hoteli ambayo imeandaliwa. Kinachofanyika hapo ni kuweza kusalimiana na baadhi ya viongozi wa klabu ya Yanga ambao ni mahususi kabisa waliotangulia mwanzoni kabisa kwa ajili ya kuja kuandaa mazingira kwa ajili ya kuweza kuandalia wachezaji hao. Hawa wawili ni wa viongozi ambao wameshuka kutoka kwenye basi, na huyu ambaye amevaa t-shirt ya njano ni viongozi ambao walitangulia kabla kwa ajili ya kwenye moja na mbili ya kuweza kuweka mazingira sawa ili wachezaji pamoja na benchi la ufundi wanapokuja waweze kuwakaribisha. Kwa mbali kabisa namuona Joyce Lomalisa Mutambara, moja kati ya watu ambao wanasifika kweli kweli kwenye moja na mbili ya kuweza kumwaga maji, na huyu ni kocha Gamondi, kwa mara ya kwanza anaingia kwenye mji wa Tanga. Huyu anayefuata naye usajili mpya akiwa anafuatana na benchi la ufundi kwa ujumla. Tukumbuke tu ya kwamba kocha Gamondi ndo mara yake ya kwanza kuingia kwenye viunga hivi vya Tanga, si mara yake ya kwanza kuifundisha Yanga, no, ila ni mara ya kwanza kuweza kuingia kwenye dimba hili la Tanga. Huyu naye unamwona hapo ni moja ya viongozi ambao wanapatikana kwenye safu nzima ya klabu ya Yanga. Huyo ni Captain Mamunyeto, mmoja kati ya watu ambao wanaaminika vizuri kabisa kwenye safu ya ulinzi, na nikukumbushe tu kwamba huyu ni mkazi wa hapa hapa jijini Tanga, yeye akiwa anaongoza vijana wake wanasema bwana, twende tukalitetee kombe. Tukumbuke tu ya kwamba msimu uliopita Yanga aliweza kuchukua kombe hili na kwa mara ya pili wanakuja kulitetea. Huyo ni Baka Ibrahim, mmoja kati ya mabeki ambao wazoefu, mabeki ambao wazee wa tackling. Kama ni miongoni mwa watu ambao wanafuatilia mpira bila shaka utakuwa unajua kazi ya Ibrahim Bacca. Listi ni wengi la wachezaji ambao wamekuja hapa kwenye uwanja huu, wachezaji ambao wamekuja kwenye kuhakikisha kwamba wanakwenda kulitetea kombe, na wananchi na wenyewe mashabiki wa Yanga na wenyewe wamekaa. Huyo ni Skudu, moja kati ya watu ambao wanaimbwa kweli kweli. Huyo ni Skudu Makudubela, ni South Africa ambaye amejichukulia pointi nyingi sana mara baada ya kuweza kuingia kunako kikosi cha Yanga. Yule ni Skudu Makudubela na huyo ni Kankoni, moja kati ya wasajili mpya ambayo imeweza kufanyika msimu huu. Huyo ni Konkoni na huyu hapa ni Kennedy Musonda, ni mmoja wa wachezaji hatari sana akiwa anafuatana na Gift Mahuya ama Zawadi Mahuya, na huyu anayefuata ni Abubakar Salum Shua Boy, kiungo Bamia kama anavyopenda kumuita, na huyo ni striker mdogo kuliko wote Clement Mzize ambaye anapatikana kwenye kikosi cha Yanga. Yule ni Clement Mzize, mmoja kati ya vijana ambao tunatarajia kwamba atakuja kuwa mastrika wakubwa sana nchini kwa miaka ya baadaye. Huyu ni Stefan Azizi Ki, huyu ni Stefan Azizi Ki, Ki Master, yeye akiwa amefuatana na Crispin Ngushi. Huyo ni Stefan Azizi Ki na miongoni mwa watu ambao na wenyewe wamehusika kwenye safari hii akiwa amefuatana na Kibabage nyuma yake. Na huyu wa mwisho ni wachezaji listi la mwisho, huyu ni Farid Musa Marik akiwa amefuatana na huyu mwingine kabisa ni Wanda Kidi. Huyu ni Wanda Kidi kama anaweza kufahamika. Huyu anayefuata ni Daktari Dr. Khalid Aucho. Huyu na mwingine ni Freddy. Huyu ni Gift Fred, mmoja kati ya mabeki wazuri kweli kweli ambao wamewahi kutokea Kwenye klabu ya Yanga. Screen Protector Djigui Diarra na mwenyewe yupo kwenye kikosi hiki cha klabu ya Yanga. Ibrahim Bacca namuona pale Ibrahim Bacca na huyu hapa anaonekana ni nani huyo? Hao hilo ndio listi la wachezaji ambao wamekuja hapa. Ibrahim Bacca namuona pale Kibwana Shomari akifuatana na D Dickson Job. Hawa ni washabiki wa klabu ya Yanga ambao na wenyewe wamehusika katika moja na mbili ya kuweza kusindikiza timu yao. Kubwa zaidi wanatamani matokeo mazuri. Tukumbuke tu ya kwamba mara ya mwisho wachezaji wa Yanga ama kikosi kizima cha Yanga kilikuwepo hapa kwenye uwanja wa Mkwakwani kwenye mechi ya fainali kati ya yeye dhidi ya Azam FC na Yanga ilibahatika kuweza kuchukua kombe. Wananchi bado na imani na timu yao, ukizingatia kwamba huu ni msimu ambao Yanga imeweza kufanya sajili nzuri kwelikweli, bado na matumaini kwamba wanakwenda kupata matokeo. Nikukumbushe tu kwamba mchezo wa kwanza Yanga inakwenda kucheza dhidi ya Azam FC na mchezo wa pili Singida Big Stars inakwenda kucheza na Simba Sports Club, na mshindi kati ya Yanga sambamba na Azam na mshindi wa Simba sambamba na Singida ndio watakwenda kucheza fainali. Kubwa zaidi, Yanga wanasema yeyote ambao anakutana naye anakwenda kuchezea magoli. Hayo ni maneno ya afisa habari ama msemaji wa klabu ya Yanga Ali Sare Kamwe, amesema kwamba yeye wapo tayari kwa lolote. Ali Shabani Kamwe anasema yeyote ambaye anajitokeza kwa muda huu akitamani kucheza na Yanga bila shaka anakwenda kupokea kipigo. Hebu sikiliza sauti za washabiki wakiwa wanaimba. Wengi wanaweza kumwimba Skudu, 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 Skudu. Wengine wanajaribu kumwinda Mkude. Huyo sasa ndo Jonas Mkude Nungunungu Master, ndo wa mwisho kuingia kwenye kikosi hiki cha Yanga. Huenda kwa unajiuliza kwamba Nungunungu atakuwepo au hatakuwepo, na kama ikifanikiwa Yanga akaingia fainali na Simba Sports Club akaingia fainali, maana yake ya kwamba huyu Jonas Mkude anakwenda kucheza na waamuzi wao na waajiri wake wa mwanzoni. Kwa hiyo kwamba fainali itakwenda kuwa kubwa kati ya Simba Sports Club dhidi ya Young African. Hawa ni washabiki wa klabu ya Yanga ambao na wenyewe tayari wamejitokeza hapa kwenye nje ya hoteli kwa ajili ya moja na mbili ya kuweza kushuhudia wachezaji wao klabu ya Yanga wakiwa wamewasili hapa kwenye ukumbi ama naweza nikasema kwamba kwenye hoteli ambayo Yanga ameweza kuikodi. Kubwa zaidi ni kuweza kushuhudia fainali ambayo itachezwa hapa kwenye uwanja wa Mkwakwani siku ya kesho kutwa Jumatano, siku ya tarehe 9, Yanga dhidi ya Azam FC. Hawa ni mashabiki wa klabu ya Yanga. Mimi nikusihi tu mfuatiliaji wa YouTube channel ya Nyundo TV kwa matukio yote ambayo yanakuwa yanatokea hapa kwenye uwanja wa Mkwakwani, hebu endelea kubaki kunako YouTube channel yetu ya Nyundo TV. Huu ni usiku tumeweza kuthubutu kukuletea hii video na kuna matukio mengi kweli kweli yanakuja usiku huu sambamba na kesho. Vipi ambavyo unaweza kubaki kunako YouTube channel yetu? Bonyeza maandishi mekundu ambayo yameandikwa neno subscribe, alafu kuna alama kengele itatokea. Gusa na hiyo alama kengele. Kwa kufanya hivyo, maana yake ndio utakuwa tayari umejihakikishia moja kwa moja kupata video zetu zote ambazo tutakuwa tunaziposti. Hii ni Nyundo TV, usisahau kusubscribe ili kuendelea kupata mfululizo wa video zote ambazo tutakuwa tunaziposti. Asante na endelea kusalia kuna.